Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapendwa watazamaji wa chaneli hii ya Ngome ya Elimu, tumo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi, hasa katika mada hii ya somo la sira kumweleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika vipindi vilivyotangulia tumemweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama maisha yake tangu kuzaliwa mpaka kutimiza miaka 40, yani mpaka karibu na kupewa utume. Tumeona mwishoni mwishoni hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama alifika hatua akaamua kujitenga na watu wake, akawa akienda katika pango la Ghari Hira, pango la Hira kwa ajili ya kufanya ibada kwa mujibu wa dini ya babu yake Nabii Ibrahim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna mambo ambayo alikuwa akiyaona wanayafanya watu wake yakawa hayampendezi, hayamuridhishi. Akafika hali hii ya kwamba kwa kujitenga na wale watu na kufanya ibada na kuendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, pengine kuna jambo lolote linaweza likatokea kwa ajili ya kuwabadilisha watu hawa na kuwaweka katika hali iliyokuwa nzuri. Kwani hali yao ya Waarabu ilikuwa vipi? Nataka tuone nukta hii kabla ya kuingia katika mada ambayo mada yenyewe ni bad'u nuzulil wahyi, kuanza kuteremka wahyi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya kuingia katika mada, tugusie kidogo hali yao Waarabu walikuwa na hali gani, walikuwa wakifanya mambo gani ambayo yalikuwa yakimkera na kumudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kana al-arabu qabla al-islami mushrikina ya'buduna al-asnama, Waarabu walikuwa kabla ya mtume kupewa Uislamu, kabla ya mtume kuletewa wahai, walikuwa hali zao ni washirikina, wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na wakiabudu masanamu, wayuqaddisunaha, na wakiyatakasa na kuyatukuza na kuyaheshimu kwamba ndo waungu wao. Pia wakanu yaktuluna auladahum khawfan min aljui walfaqri, pia walikuwa jambo jingine ambalo wakilifanya miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yakimkera asiyokuwa akiyapenda, walikuwa wakiwaua watoto wao bila sababu. Wanaua watoto wao kwa kuogopea ufakiri, kwa kuogopea njaa, kwamba mtu ana mtoto huyu na mtoto huyu, watoto wanne, watano, sita, kwamba wakiwa wengi nitawalisha vipi, nitaishi nao vipi? Wakawa wakiwaua wale watoto wao. Wayadfununa banatahum wa hunna hayatun, pia walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike hali ya kuwa wako hai kabisa, kwa ajili ya kuhofia aibu na mambo mengine. Haya ni mambo yao ambayo walikuwa nayo Waarabu kabla ya mtume kupewa utume. Pia jambo jingine, wakanu mutanafirina mutashajirina yuharibu ba'dhuhum ba'dhan liauhal asbabi, walikuwa ni wenye kugombana, hawana maelewano, hawapatani wao kwa wao. Unakuta kundi hili linapigana na kundi jingine kwa sababu ndogo tu. Sababu ndogo tu ikitokea, basi inapelekea ugomvi na kuanza kupigana na mambo mengine ambayo walikuwa nayo hawa. Basi mambo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendezwi nayo, na kama tulivyoona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhifadhi mtume wake min af'ali ljahiliyati, na mambo haya ya kijahilia hata tangu utoto wake alikuwa amehifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa anaenda kufanya ibada katika lile pango la Hira, huko sasa ndo mambo yalipoanzia. Lamma balagha al-arba'ina min umrihi ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi biidhnihi wa sirajan munira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotimiza miaka 40, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa utume, ba'athahu Allahu, alimtuma Mwenyezi Mungu akamtuma mtume wake bashiran Wanadhiran, aende akawabashirie watu wale Waarabu na watu wengine, awabashirie kwamba atakayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, atakayekuwa na imani sahihi, akafuata yale ambayo Allah anayataka, basi atalipwa pepo. Wanadhiran, na aende akawaonye watu, awahofishe kwamba atakayeendelea na mambo ya ushirikina, atakayeendelea kufanya mambo ambayo yanamkera Allah subhanahu wa ta'ala, basi malipo yake ni moto. Wadaiyan ila alhaqi biidhnihi wa sirajan munira, pia aende akawalinganie watu katika haki, waache ibada za masanamu, waje wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Pia akasema waqad budi alwahyu birru'ya sadiqa, na wahyi ulianza kwa kuota ndoto za ukweli. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilala akiota kitu, basi kile kitu alichokiota tahaqqaqa fi yaqdhatihi, kinatokea hali ya kuwa yuko macho. Ameota jambo fulani, kesho yake asubuhi au mchana lile jambo linatokea kama alivyoota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma nazala alaihi ruhul aminu Jibrilun, kisha akamtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibrilun, ambaye alikuwa ni malakul wahyi, malaika ambaye akipeleka wahyi kwa mitume mbalimbali. Akamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yataabadu fi ghari Hirai, hali ya kuwa Mtume yupo katika lile pango anaendelea na ibada zake. Ghafla anamuona mtu ambaye hajamfahamu. Hiki ni kisa maarufu ambacho kinahitaji muda wake kuelezea namna gani Jibrili alivyomshukia Mtume na namna gani Mtume alimpokea. Haya tutakuja kuyaeleza katika darasa zingine. Waallamahu kaifa yahdi nnasa sirata almustaqima, na akamfundisha Jibrili, akamfundisha Mtume namna gani ataenda kuwaongoza watu katika njia iliyonyoka. Wayurshiduhum ila ittibai dini alqawim, na namna gani atawafahamisha, namna gani atawafundisha jinsi ya kuifuata dini hii ambayo imenyoka kabisa. Hii ni nukta ambayo ni ya muhimu sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama baada sasa ya kushukiwa na Jibrili akaanza kazi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari ashaambiwa mimi ni nani, mimi ni Jibrili, nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kukubashiria na kukufahamisha na kukuelekeza kwamba wewe ni mtume, uende ukawalingania wale watu waache kuabudu masanamu, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kufikishiwa mambo haya, baada ya kufikishiwa habari hizi, alirudi nyumbani kama tutakavyokuja kueleza baadaye. Fabada an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam bida'wati sirra, akaanza kuwalingania watu kwa siri, kwa sababu amekuja na jambo ambalo lam yaarifuhu, amekuja na jambo ambalo wale watu hawalijui, hawajawahi kulisikia. Wanakuja kuambiwa acheni kuabudu masanamu, acheni kina Lata wal Uzza wa Manata, ya acheni hayo, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuja na jambo ambalo hawalijui, lam yaarifuhu wa lam yasma'u bihi, hawajawahi kulisikia jambo hili. Ataanzaje kuwakusanya watu ghafla ghafla tu na kuwapa habari hizi? Hapa ndipo Mtume akaanza kuwalingania watu kwa siri. Fadaa ahla baitihi, kwanza akawalingania watu wa nyumbani kwake. Waman yathiqu bihi min asdiqaihi, pia akaanza kuwalingania wale ambao wanamwamini wanamkubali katika marafiki zake. Alladhina ya'taqiduna sidqahu, wale ambao wanaukubali ukweli wake, wale ambao wanajua huyu Muhammad ni mkweli. Basi akaanza nao jamaa zake wa nyumbani na watu wake, marafiki zake, wale ambao wanamwamini na kukubali maneno anayosema. Hawa ndio alianza kuwalingania kwa siri kabisa, bila kubainisha mpaka atakapokuja kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyoona huko mbele, kama tutakavyoeleza huko mbele. Nadhani kwa kipindi hiki tutosheke na haya machache. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallu wa sallimu ala nabiyil amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.